Hiyo shauku kubwa na dhamira kubwa ya benki kuwajengea uwezo wenzetu wa machinga na wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka kuwa wafanyabiashara wadogo lakini kuwa wafanyabiashara wakubwa baada ya kupata sifa ya kukopesheka na benki na kuanza kukopa benki. Lakini pia kupitia njia hiyo tunaamini tutakuza uchumi wa hawa ndugu zetu na pia uchumi wa taifa, na tutaongeza tax base, yani watu walipa kodi wataongezeka kwa sababu kipato chao kikiongezeka hata taifa itanufaika kupitia kwenye kodi zao. Na tunatambua wazi na kwamba jitihada za kukuza uchumi na kupunguza umaskini ambazo zinafanywa na serikali yetu haziwezi kuwa na mafanikio kama taasisi za fedha kama Maendeleo Bank hazitachukua nafasi yake. Na ndio maana benki iliwiwa kuingia kwenye mfumo wa kutafuta taarifa sahihi, kufanya study za namna ya kuwezesha wenzetu hawa wa machinga. Na sisi kama Maendeleo Bank tumeitikia na kuunga mkono kwa vitendo juhudi za serikali za kuwapambania makundi haya maalum, ambapo wamachinga ni moja ya makundi maalum ambayo taifa letu linawatambua. Na benki kupitia huko tulianzisha na mikopo ya bajaji, tulianzisha mikopo ya vikundi. Yote hiyo ni kulenga makundi maalum ambayo tunatamani nao waweze kuboreshwa na kusimama, waweze kujisimamia wenyewe. Mheshimiwa Edward Mpogole alishika hata kupanga vizimba kwenye soko la Kariakoo ili waweze kuwa na alama na anwani za mahali pa kufanyia biashara zao. Na kupitia kwenye juhudi zao hizo za kuweka vizimba na kuwatambua wafanyabiashara hao wadogo wadogo, ndivyo benki tukaingilia na kuweza kuamini kwamba sasa mpangilio huu kama serikali imeutambua, basi benki nao itasaidia ili uweze kuwakopesha. Kwa hiyo isingekuwa jambo la busara kutowataja na kutotambua juhudi ambazo hawa waheshimiwa mkuu wa wilaya Edward Mpogole na mheshimiwa Mtambule ambao kwa pamoja wamekuwa ni karibu sana wenzetu hawa machinga, na hata sisi benki tuko karibu nao sana, karibu kila mara tunakaa nao tukibadilisha mawazo kwa namna gani tuweze kutoa huduma hizi zikawa bora kwa ajili ya wenzetu hawa. Na leo hii ndugu zangu waandishi wa habari, tutakuwa na kazi mbili ya kufanya. Kazi ya kwanza zote ni kusaini mikataba ambayo itaonyesha mwanzo wa zoezi hili. Moja, tutasaini mkataba kati ya Maendeleo Bank, Kawaso na muuzaji wa ardhi mzee wangu Kondo ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutimiza hilo jambo. Na mkataba wa pili tutasaini kati ya Kawaso, Maendeleo Bank na mrasimishaji ambaye ni surveyor Bwana Edward, ili sasa zoezi hili lianze rasmi kufanya kazi. Kwa hiyo tunatamani siku nyingine tutawaalika waandishi wa habari kule site, tukaende tukashuhudie eneo hilo la eka 89 likikuwa leveled na likipimwa kwa ajili ya ujenzi na uandaaji wa nyumba za wenzetu hawa wa Kawaso au wenzetu hawa wa machinga. Basi kabla ya kwanza kusaini mkataba huo, kwa hiyo wakamtafuta mzee mwenye eneo ambaye akakubali eneo lake ataitoa kwa machinga. Kwa ununuzi wa lile eneo ni sehemu ya thamani ya viwanja. Kwa hiyo benki ndio imepiga hesabu na wamepiga hesabu wamekubaliana na mzee. Kwa hiyo tunathaminisha vikipima vile itakuwa shilingi milioni moja moja angalau kwa viwanja 500 ambazo ndizo zitakazotumika kununua vile viwanja. Kwa machinga anakopeshwa hela za kiwanja.
Nipende kushukuru sana Maendeleo Bank chini ya uongozi wa baba yangu hapa Dr. Ibrahim Mwangalaba kwa ushirikiano mkubwa ambao wametuonesha sisi kama machinga wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kwa imani yao kubwa ambayo wameionyesha. Lazima tu nikiri wazi kwamba benki nyingi au taasisi nyingi za kifedha zilishindwa kutufikia na kuweza kuja kutuhudumia kwa sababu mbalimbali. Lakini kwanza nishukuru serikali, kama mnavyofahamu tumepewa eneo la mfano pale Kariakoo. Tumepatiwa mitaa 11 na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, mahali ambako tumetengeneza mradi maalum, tumetengeneza meza maalum, tumewapanga wafanyabiashara, lakini pia tumetengeneza kanzidata nzuri ambayo ilituwezesha kufanya usajili wa wale wajasiriamali kwa maana ya kuwajua, kuwa na taarifa zao zile, wapi walizaliwa, wapi wanaishi, wapi wanafanya biashara, viwango vyao vya mtaji na taarifa nyingine za kuunganisha na taarifa zao za NIDA. Kwa hiyo baada ya hapo tuliweza kufanya makubaliano na Maendeleo Benki tangu mwaka 2021 tumeweza kukopesha. Tumekuwa mkoa wa Dar es Salaam tumefikia jumla ya masoko 17 kwenye wilaya zetu tano za mkoa wa Dar es Salaam.
Na kama alivyosema hapa mkurugenzi, zaidi ya shilingi bilioni 9 zimekopeshwa chini ya usimamizi wetu, na nishukuru Mungu hilo zoezi linaendelea vizuri. Lakini tuliongeza ubunifu kwa kushirikiana na benki kuona umuhimu kwanza wa kuongeza dhamana kwa ajili ya mikopo inayotolewa, lakini pili kwenda kutatua changamoto kubwa ya makazi kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo tumepata eneo zuri pale kwenye kijiji cha Magoza, kwenye wilaya ya Mkuranga, mpakani mwa wilaya ya Ilala na wilaya ya Mkuranga. Tumepata eneo zuri pale ambalo kama alivyozungumza mkurugenzi hapa, leo tunafanya makubaliano kwa ajili ya kwenda sasa kuanza kazi ya kulisafisha lile eneo na kuanza kufanya vipimo. Rai yangu kwenu, mtufikishie habari hizi njema kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulimuomba na naomba kutumia nafasi hii kumuomba tena, tunamuomba yeye atusaidie barabara kutoka Mkuranga pale wilayani mpaka kwenye shamba lile, na ile shamba kwa ajili ya heshima ya rais wetu tumeipa jina, inaitwa Samia Machinga City. Ni mji wa kisasa ambao tunatarajia kwenda kuutengeneza pale kwa kufanya ubunifu. Tunayo miradi mingi, ni fezi ya kwanza. Tuna eneo jingine la ekari 139, eneo la Kilomo Bagamoyo kwa ajili ya wajasiriamali wa Kinondoni, lakini pia tumepata eneo jingine, eneo la Mwasonga wilaya ya Kigamboni kwa ajili ya kuwa na miradi mitatu kwa ajili ya kuweza kuwafikia wajasiriamali wengi zaidi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuishukuru Maendeleo Benki, lakini pia kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kushirikiana nasi kama wajasiriamali kwa lengo la kuinua sekta ya wajasiriamali wadogo kwenye nchi yetu, jiji letu la Dar es Salaam, lakini pia kwenye nchi nzima ya Tanzania. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za wamachinga kwenye kila mkoa, na jana pia tumesaini pale na Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa ajili ya kuongeza mikopo yenye riba nafuu ambayo inafikia chini ya 7%. Lakini yote mpaka serikali inapata imani ni kazi kubwa iliyofanywa na Maendeleo Benki katika kuonesha njia, katika kuionesha jamii kwamba wamachinga wanakopesheka na wamachinga wanaweza kulipa.